Bwana, karibu sana kwenye CONERFLAG leo na mimi ni Mbushi Kwelasa. Jana kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kulipigwa michezo mitatu, lakini mchezo ambao umezua gumzo zaidi kwa wadau, mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulichezwa kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo pale katika jiji la Dar es Salaam. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa baada ya mchezo kukamilika. Kocha wa Yanga Miloud Hamdi ilikuwa ni mechi yake ya kwanza na hakufanikiwa kupata matokeo. Baada ya sare ile, kuna maneno ambayo aliyazungumza kuonesha lawama kwa waamuzi.
That and also I don't want to speak for referee, but I'm not happy for the referee. I'm not happy for the referee. He stopped the game all the time. We have got one situation not offside. Look in the TV the game, and you see the striker is not offside. He give, but that's football like that.
Lakini kwa upande wa JKT, kocha Ahmad Ally anasema kwamba walijiandaa kucheza na Yanga na ndio maana wakapata kila ambacho wamekipata, pamoja na kwamba Yanga waliwashambulia zaidi licha kwamba hawakutengeneza nafasi nyingi za wazi.
First, niseme nipongeze team, pongeze wachezaji kwa understand. Tulikuwa hatuna muda mwingi wa mazoezi tangu tumesafiri kutoka Arusha. I think tulikuwa tuna jana tu ndio siku ambayo tulikaa darasani na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tuka work out kulingana na strength ya Yanga. Then tukaja kwenye pitch tukaonyeshana kwenye realistic kwamba tutafanya hivi wakati hatuna mpira na wakati hatuna mpira. It's not easy, it's not easy. Na wiki moja, kwenye wiki moja kwa maana ya 7 days na mechi tatu. Nao nimecheza mechi mbili, bado mechi moja. Jaribu kuangalia ni tough table. Kwa hiyo we need sometimes rotation kupata wachezaji ambao wako fresh in minds, wako fresh kwenye miguu. Naamini kwenye hicho. Mtu mwingine anaweza kaona labda mwalimu hana first team au amefanya rotation kubwa sana kutoka mechi ya Coast na hivi, lakini tunadili na binadamu. Tunadili na binadamu. Sometimes kuna uchoko wa mechi, kuna mchoko wa safari, kuna mchoko wa ligi yenyewe jinsi ilivyo na table jinsi ilivyo.
Za wazi.
Kama mwalimu.
Afisa mtendaji mkuu wa JKT Tanzania Jemedari Saidi anasema walijua namna ya ugumu wa mechi hiyo, lakini pia alama moja kwao ni alama muhimu.
Tukicheza na Yanga hapa, mbona si leo ilikuwa tofauti? Tofauti kabisa. Yes, wala sio asilimia nyingi sana. Inaweza kupika hata 1500. Yes, sio nataka pointi tatu. Hivi pointi tatu za Yanga nyinyi mnaona ni za kuokota tu kama wacheza na Namungo bwana? Ha? Sio kweli, pointi tatu za Yanga ni ngumu kuzipata. Sio, hata hii pointi moja watu wanaililia waipate. Kwa sisi tumeipata, ndio maana nimekuambia tumefurahi sisi.
Ni alama muhimu.
Mchezo wake wa kwanza kwenye
Wakati afisa habari wa Yanga Ali Kamwe akisema ni kama wachezaji wao walikuwa na fatiki hivi. Hii inatokana na nini?
Nafikiri kuna kama fatiki hivi, ndio maana kama tulikuwa tunacheza kwenye tempo ya chini kidogo, lakini yote hayo ni kurudi kujipanga. Ligi mechi ni back to back, tuangalie mchezo unaofuatia. Haya hapa ameshaisha, tunapana tusogea mbele tupate matokeo mazuri zaidi inshallah.
Na nini? Haya ni miongoni tu mwa yale ambayo yamejiri katika mchezo huo. Hebu tuandikie maoni yako na utuambie, je, lipi ambalo liko sahihi? Hii ni CONERFLAG na mimi ni Mbushi Kwelasa. Asante na kwaheri.